Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Harmorapa, Harmorapa kama Harmorapa.
Niambie mzee.
Mzee wangu kwema.
Da, Mungu anasaidia, Mungu ni mwema ni.
Toka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kikubwa zaidi ni kuja kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya Best Nasso. By the way, ni albamu ya tatu ya Best Nasso. Inaitwa The Gift of Life. Kwanza Harmorapa, unaweza kutafsiria hili neno hili?
The gift of life, yani ni zawadi ya maisha yani. Bila shaka ni kama sijakosea sana kwa sababu kizungu kinatema na yai lipo. Tunakula mayai mabichi ya kuku wa kienyeji na wa kizungu yote. Kwa ndio hivyo definition yake yani.
Hivi ushikaji wako wewe na Best Nasso uko vipi mpaka umetoka Dar es Salaam umekuja hapa? Tunafahamu juzi tu umetoka kwenye mashindano haya.
Unajua cha kwanza Best Nasso ni msanii ambaye amtoka before ya mimi kutoka, unajua nilikuwa bado niko shule na nini, so kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. Unajua kipindi kwa magoma yake na udi kijijini, unajua zile nikachome nkaa, so kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali, so na ni mtu ambaye mimi mara nyingi nakujaga sana Mwanza, na ni mtu ambaye pia nimefanya naye baadhi ya hizi chaka tu chaka hizo unazijuaga zile. So ni bro ambaye namheshimu, ananiheshimu. Cha kwanza ananiheshimu na mimi namheshimu. So unajua ile respect yake hata alivyonicheki baada ya kutoka mjengoni bingwa, kwa sikuwa na budi ya kuja ni. Yeah.
Bwana Best Nasso unamheshimu na yeye anakuheshimu, na leo hii amemheshimisha shemeji yetu bwana Khadija Ziota. Baada ya umbali wa muda mrefu Harmorapa umenasa ndani ya mtoto wa Mwanza. Khadija, mambo?
Safi.
Pendeza mrembo.
Asante.
Jamani, umejipanga kwa Harmorapa. Harmorapa asichomoke tena. Hivi kilitokea nini mpaka mkawa mbali nyewe wawili jamani? Hebu tusimulie Khadija.
Basi ndio hivyo mapenzi tu.
Mapenzi, mapenzi mabaya, mabaya sana.
Kwa mapenzi sio mabaya, mapenzi matamu bwana. Mapenzi yanakuwaje mabaya?
Nini sasa kiliwachanganisha nyi wawili?
Sisi ndio hivyo tu, watu wanatuchonganisha sana. Walikuwa wanatuchonganisha mambo mengi. Mwanaume mwenyewe huyu akawa hata haeleweki, mara ananikimbia, anakupenda kwa muda, siku nyingine anakukimbia. Basi ndio hivyo. Unajua ukishampenda mtu umempenda, si ndio? Unamvumilia. Yaani mimi nilimvutia upepo, nikajua yuko siku atarudi tu.
Harmorapa huvumiliki, mrembo kakuvumilia wewe huvumiliki. Shida nini baba? Au jiji la Dar es Salaam lina vitu vingi?
So jiji la Dar ni moto, ni konki fire liquid. So kuvumilika, kila mtu anavumilika unajua. Afu mvumilivu hula mbivu. So mwisho wa siku ndo kama hivi unajua, kwa sababu si unajua ile haiwezi kuelewa unavyotaka wewe afu ndio iwe hivyo kwa huo muda. Ila kila kitu kina muda, kina uvumilivu wake. Kwa hiyo kwenye uvumilivu ndo mwisho wa siku ndio naambia mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo ni hivyo ni.
Nikakutana na mshikaji wako bwana mkali wenu, akaniambia umemuona Marioo Harmorapa yule pale. Nikasema Harmorapa kawa Marioo tena kwa Khadija Ziota.
Wazee. Unanijua nisikie hapa.
Wanakuita Marioo kama mtu kama mkali wenu anakuita Marioo, kweli unajisikiaje?
Sasa kwa sababu mimi sijaisikia hiyo kauli yake, ningesikia ningekuwa cha kujibu, lakini
Una majibu gani kwa watu kama hao? Mimi nimeiwasilisha sasa.
sawa umeiwasilisha, lakini mimi sijaiprove, unajua siwezi ku
Watu wakisema Marioo unajichukuliaje? Kwa Khadija kwamba wewe unafuata hela, maana inasemekana kwamba Khadija uko vizuri.
Hapo sasa hapo. Si nikwambieje, lakini unajua sio Marioo, kwa sababu Marioo da mimi mwenyewe mpambanaji mwenyewe sinaona jo.
Khadija tuambie kweli sio lialia huyu? Baby Vocha, Baby Code.
Kwa mtu unayempenda, kwani usimhudumie?
Wewe anafanyaga hivyo. Anafanyaga hivyo.
Sio anafanya hivyo, tunasaidiana. Kwani simsaidie mume wangu? Kama mimi ninacho, kwa nini simpe? Lazima nimpe kwa sababu nampenda.
Wanavyokuita kwamba wewe unamlea Harmorapa unajisikiaje?
Wanavo?
Wanasema kwamba unamlea yani ndo Marioo.
Namlea kibente.
Benteni.
Kwani ngoja niulize, kwani mimi wa kwanza kulea mwanaume? Mbona wako watu kibao tu wanalea? Mimi wa kwanza kulea?
Sio mwanaume tu pekee, watu kibao ushaambiwa.
Eti hata watoto wanalelewa. Eti baby, sio mwanaume tu, hata watoto pia wanalelewa. Halafu sasa mimi sio wa kwanza kulea. Watu kibao wanalea. Lakini ndio hivyo, hamwajui tu.
Mpango yenu tunaishia kwenye mitandao hivyo hivyo, tuna date tunaachana, tuna date tunaachana, au mna malengo ya kufunga ndoa huko mbeleni?
He, ndoa tena, mbona tushafunga ndoa? Ndoa tena?
Wewe ndio fungwa mara mbili mbili.
Mbona tushafunga, tufunge mara ngapi sasa ndoa?
Ah, kwa talaka zikutoka.
We, mbona ndoa tuishafunga ndoa kubwa.
Harmorapa sasa unamwahidi mdada watu utatulia?
Mimi ni mpole, you know. You know, mimi ni mpole.
Hebu muahidi aisave interview.
You know mimi ni mpole. You see my face, unaona everybody, everything, so I can do it so more and laugh more.
Isije kawa umerudi kwake kwa sababu umekosa milioni 10 juzi bwana.
Milioni 10. Mimi sijaenda kwa ajili ya milioni 10. Mimi nilienda kwa ajili ya, sio kwa sababu ya hiyo, ila nilienda kwa sababu ya ni shindano.
Mume wangu hakwenda kwa ajili ya milioni 10, kwanza ngoja niseme, labda nikuanishe.
Pili, nilienda kwa ajili ya shindoni, afu mwisho wa siku,
Amekwenda tu kwa ajili ya kuhave fun mle, ya kutembea, maisha fulani vile aliamisi.
yeah, unajua zile maisha fulani hivi kumisi, unajua. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kijui.
Hakwenda kwa ajili ya milioni 10.
Watu wanasema bwana, watu wanasema kwamba Harmorapa alikuwa anatumika tu pale bila ya kujijua.
Hayo ni maneno.
Mshindi alikuwa kwa halali kabisa unadhani? Mshindi alitoka kwa halali au ulionewa?
Hayo maneno tu hata kwenye kanga.
Wewe unaonaje, ulionewa?
Hamna, mimi siwezi kusema nilionewa na au sijaonewa. Na hayo ni maneno.
Wewe sema wewe. Mshindi wa kwanza alistahili?
Ngoja nikwambie kitu cha kwanza ambacho kijui. Tulivyokuwa mjengoni kwanza, cha nje chochote hujui kinachoendelea. Kwa hiyo mmeingia kule like unajua anahisi kama anavyoeleka kama ni big brother, kwa hiyo haturuhusiwi simu, hauna mawasiliano na mtu wa nje. So kwa mwisho wa siku hujui nje kinaendelea nini. Hiyo sijui mambo ya kupanga, sijui nini, mimi sijui, ila tu mimi nilienda kwa sababu ndio hivyo alini approach na nini na hivyo kwenda kujifundisha maisha mengine, kwa sababu ubingwa ni kama shule pia. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo na imani hata kama nisingeenda nisingejifundisha vitu ambavyo nimejifundisha. Kwa hiyo kuacha hiyo kitu ambacho nakisema na sikwenda kwa sababu ya hiyo. Umeelewa? Yeah.
Ngoja nirudi kwa mkeo kwanza hapa. Mke kama mke, ulikuwa umeachika kwa muda tu, mmetengana kwa muda tu. Ulivyosikia yale mazonge ya mume wako Harmorapa mitandaoni, mara kapigwa, kagombania mtoto, kafanya nini na nini, wewe ulichukua maamuzi gani kama mke?
Yaani mimi kiukweli yale mambo ya mle ndani mimi naamini ilikuwa ni kama maigizo tu. Yaani kwa sababu mume wangu namjua vizuri Harmorapa, hana tamaa. Yaani hana tamaa kabisa mume wangu. Yaani katika watu ambao wanaoamini wa mezao ni mimi wa kwanza.
Mimi nilisema mtoto wake
Mtoto sasa yale mambo yalikuwa ya zamani ya mtoto. Yale ya mambo ya mtoto yalikuwa ni ya zamani, lakini alipokuwa kwenye ile jumba lile la bingwa, sijui mademu alikuwa anajigonga, mademu kibao, wasichana kibao alikuwa anajigonga. Mbona siku ya niliyoenda mbona wakunini? Niliwaambia haya, huyo anayejiita yeye demu wa Harmorapa ajitokeze, mke wake ndo nimemfuata. Hakuna aliyetoka, hakuna. Yeye mwenyewe alisema mke wangu achana nao. Yale mambo alikuwa ni ya nani, tunaomba mke wangu yaishe. Kwa hiyo mimi nampenda, yani katika watu wanaowapenda waume zao, yani mimi nampenda mume wangu, sijui hata nikwambiaje. Alafu namuamini, unajua ukishampenda mwenzio ukamwamini, yani hata akifanya nini naona kawaida tu.
basi hapa mwenzako bichwa kubwa Harmorapa.
Ya kiukweli kabisa.
Umejirekebisha. Hebu hapa kwanza, Harmorapa anakula kiapo kwa Khadija Ziota kwamba hatarudi tena nyuma, akirudi Dar es Salaam simu nyingi zitakuwa kwako. Haya Harmorapa, mwambie basi Khadija,
Rudia maelezo.
simu nyingi zitakuwa kwake baada ya kurudi Dar es Salaam, sio kwamba narudi Dar alafu nampotezea.
Kwa
Si unamwona yuko Mwanza, si unamwona yuko Mwanza hapa.
una uthibitisho gani kwamba simu haziiti au hazilii na nini na mpaka
Sasa ulimtelekeza, tunaona
Wewe alinitelekeza wapi?
hamna
alikutelekeza kana misha nyingine mjini.
Ah, we ni life tu, mume wangu hawezi kunitelekeza hata siku.
harakati ya maisha tu.
Ananipenda, si hata nikwambiaje. Mume wangu eti kuna watu wengine wanasema oh, kwa sababu eti kashindwa kule kwenye jumba la bingwa ndio maana kakutafuta Ziota kwa sababu ya hela. Jamani, mume wangu hata kama ameshindwa kwenye bingwa siku ya nini hiyo haijalishi. Kwanza kule hakufuata zile milioni 10. Mke wake mimi nina pesa. Na kesho asubuhi naenda kwenda kumnunulia gari jipya kama nilivyoahidi.
Unamnunulia?
Gari jipya.
Harmorapa, umesikia kuna gari jipya. Kama ulikosa kule kwa mkeo anakupa.
Yaani vitu vya kawaida sana. Anajua
Utulie sasa.
Kawaida.
Utulie sasa.
Mimi ni mpole siku zote kwa sababu na imani toka unijue au toka utujue kwa pamoja. Unajua kwenye mahusiano kuna vurugu vurugu lazima ziwepo tu, alafu mwisho wa siku mtu unapoa yani.
hata vyombo vikikaa pamoja vinagongana. Sembuse sisi binadamu tusigombane na mme wangu wewe.
Basi sawa, ngoja niwache mkapumzike wapenda nao.
Asante.